Na karibu mtazamaji wa Kwanza TV, karibu katika habari. Jina langu naitwa Asia Gamba. Maandamano yamezua hali ya sintofahamu nchini Malawi baada ya wafuasi wa chama cha upinzani cha MCP kuandamana kupinga matokeo ya urais nchini humo. Katika hili fuatana na Adrian Hilali ameweza kufuatilia hili.
Jeshi la polisi nchini Malawi limewatawanya wafuasi wa chama cha upinzani waliokuwa wakiandamana kushinikiza rais wa nchi hiyo kujiuzulu. Maandamano hayo yalianza siku mbili zilizopita yaliyohusisha maelfu ya wafuasi hao yamesababisha kifo cha mtoto mdogo, huku msemaji wa polisi nchini humo akisema kwamba mtoto huyo alifyatuliwa risasi kwa bahati mbaya. Wapinzani nchini humo wamelalamikia kukiuka kwa taratibu za uchaguzi baada ya tume ya uchaguzi kumpa ushindi Rais Peter Mutharika. Chama cha upinzani cha Malawi Congress Party MCP kinahusishwa na maandamano hayo, huku katibu mkuu wake akinukuliwa kuapa kutoliogopa jeshi la polisi. Kwa upande wake, msemaji wa chama tawala amekishutumu chama cha upinzani kwa kutengeneza mazingira magumu kwa Malawi kutotawalika. Rais Mutharika amesema kwa upande wake kuwa Lazarus Chakwera, kiongozi mkuu wa upinzani, na wafuasi wake wanapanga njama ya kumpindua serikali yake. Upinzani nchini Malawi umekataa kuutambua ushindi wa Mutharika katika uchaguzi wa mwezi Mei. Kwa siku kadhaa sasa, wapinzani wamekuwa wakiandamana wakidai kiongozi wao aliibiwa kura. Chakwera ambaye alishindwa na Rais Mutharika kwa kura takriban 190,000 amesema kwa hawezi kukubali kumtambua mpinzani wake kama rais na ataendelea kushinikiza haki kutendeka. Tumalizie taarifa zetu za kimataifa kwa kuelekea Mashariki ya Kati ambapo kiongozi wa juu wa Hezbollah Hassan Nasrallah ameionya Marekani dhidi ya kitendo chochote itakachofanya ili kuihujumu Iran. Nasrallah amesema kwamba endapo Marekani itaivamia Iran, basi eneo zima la Mashariki ya Kati litawaka moto, jambo ambalo litapelekea nishati ya mafuta kupanda bei katika soko la dunia. Nasrallah, kiongozi wa kundi la kijeshi la Lebanon linalounga mkono serikali ya Iran, ametoa kauli hiyo siku chache baada ya Saudi Arabia kuitisha kikao cha dharura cha jumuiya ya nchi za Kiarabu kujadili hali ya usalama katika ukanda huo. Kutoka dawati la kimataifa, Adrian Hillary, Kwanza TV.
Shukran sana Adrian Hilali kwa taarifa hiyo ambayo umeweza kuangalia taifa la Malawi, ambapo tunaambiwa kwamba maandamano yameweza kuzuka na kuzua sintofahamu kufuatia vyama vya wafuasi wa vyama vya upinzani kuandamana kupinga matokeo ya urais nchini humo. Mimi naitwa Asia Gamba, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, bila kusahau YouTube. Kwa sasa kwa heri.